Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC limesema litaendelea kushirikiana na wizara, taasisi pamoja na wananchi pamoja na wadau wote wenye nia ya kulinda na kuhifadhi mazingira nchini kwa ajili ya maendeleo endelevu. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dodoma na mtendaji mkuu wa baraza hilo Dr. Samuel Gwamaka wakati akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari kuelezea mafanikio ya utekelezaji wa baraza hilo pamoja na mikakati yake kwa mwaka wa fedha 2022-2023.
NEMC inaendelea kusukuma mbele kuhakikisha kwamba kasi ile ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira inaendelea kuzingatiwa, lakini vile vile wananchi wanaendelea kupata elimu, ni pamoja na kuongeza elimu kwa jamii. Na hii elimu tunawategemea sana nyinyi waandishi wa habari, mtusaidie. Okay, ikiwa ni pamoja na hizi tunaita community radio, okay, ambazo ni radio za kijamii katika maeneo husika. Lakini sio hicho tu, baraza lina mpango vile vile kuhakikisha kwamba kupitia kanda zake zile 13 tunakwenda kuanzisha klabu za mazingira katika shule za msingi na katika shule za sekondari zote. Tutaweza kuchukua labda watu hata watano watano, kumi kumi, kutegemea na mpango utakapokuwepo. Tutakuwa tukiwafanyia mafunzo na tutaweka curriculum ya jumla ile ambayo ni rahisi mtu kuisoma au kuielewa, inayohusiana na upandaji miti, kuhusiana na ukusanyaji wa taka majumbani, masuala yanayohusiana na mazingira kwa ujumla, kutokuchafua mazingira, kumwaga maji machafu.
Katika hatua nyingine, mtendaji huyo amezungumzia jitihada zinazofanywa na baraza hilo la uhifadhi wa usimamizi wa mazingira NEMC katika kusaidia kupunguza matumizi ya mkaa kwa baadhi ya jamii nchini kwa kutumia nishati mbadala ambayo ni rafiki kwa mazingira.
Mmojawapo ni elimu. Okay, hilo ndio kubwa kuliko yote. Okay, na katika ile la mkakati wa elimu, okay, tunajaribu kuelimisha wananchi waachane na ukataji wa miti hovyo, okay, ili waweze kutumia njia mbadala. Lakini wakati huo huo tunaendelea kuhakikisha kwamba nishati mbadala ikiwa ni pamoja na majiko ya gesi rafiki, okay, pamoja na umeme vinapatikana kwa karibu zaidi kwenye maeneo ya wananchi. Lakini tutakapopata hili bwawa la Julius Nyerere litakapokuwa limekamilika, nafikiri wengi mmesikia hotuba mbalimbali za viongozi wetu zikisisitiza kwamba umeme wa maji ndio umeme ambao ni nafuu pamoja na umeme wa gesi. Nia ni kwamba umeme upatikane kwa wingi ili mtu yule wa chini ambaye alikuwa akitegemea mkaa aone faida ya kutumia zaidi umeme na gesi, ili hatimaye misitu yetu iendelee kukaa, lakini vile vile tuachane na matumizi ya mkaa.